Hiyo pia inarudi kwamba eneo letu hili hatulitumii kwa malengo ambayo yamekusudiwa. Kama tungelitumia kwa malengo ambayo yamekusudiwa kwamba sisi ni export processing zone, kungekuwa kuna ajira nyingi sana huko. Hawa wote ambao tumewaona humu, ukiachilia mbali yule wa korosho, wana operate under capacity, kwamba wanahitaji watu wengi zaidi kuweza kufanya ile shughuli, lakini hawezi kufanya ile shughuli kwa sababu soko lake kalitegemea la humu ndani. Kama angekuwa na soko kubwa zaidi huko nje, ina maana angebidi aongeze capacity, aongeze uzalishaji ili aweze kuuza zaidi na watu wangeongezeka zaidi ambao wangepata hiyo ajira. Kwa hiyo ni kurudi pale pale tu kwamba tulitumie hili eneo kwa lengo ambalo limekusudiwa. Wale wote ambao hawajakidhi vigezo vya EPZ watafutiwe maeneo mengine, wafanye operation zao huko, wasinufaike na benefits ambazo zinapatikana kwenye EPZ wakati hawafanyi EPZ.
Na unawaambia nini vijana, ambapo vijana wengi wanasema sisi tupo, lakini kila tukienda kuomba ajira tunakosa au tunaambiwa bado. Kwa hiyo unawaambia nini vijana kuhusiana na hili?
Niwaambie tu kwamba serikali yao imekisikia kilio chao na mipango kabambe inakuja, ipo njiani, na moja wapo inaanzia ni hapa. Tuboreshe EPZ yetu, tutafute wawekezaji ambao kweli wana dhamira ya kuja kufanya processing na kuexport, na hawa watu wapo. Kuna Wahindi hapa ambao walikuja, nimeambiwa na mkurugenzi wa promotion, walikuwa wanataka kuja kutengeneza sijui majenereta kitu kama hicho au matransformer, lakini walipokuja kuliona eneo hili wakarudi nyuma kwa sababu wameogopa mazingira tu, kwamba haya mazingira tutafanyaje hii shughuli eh? Bwana, tunaanza kuingia gharama kabla hata kazi yenyewe hatujaianza. Kwa hiyo wawekezaji wapo, tunatakiwa tuboreshe mazingira. Tukishaboresha mazingira, tujitangaze kwamba jamani, tunayo maeneo sisi ni mazuri, yako kimkakati, njooni.
Naona iko nyuma sana kidogo, yaani imeenda hivi sana.
Wakija kuangalia mandhari hayo, wewe umepita kwenye geti pale, ukiingia huku unaonaje hii hali ilivyo? Hali sio nzuri, haina mvuto hata kidogo. Sasa imagine mtu ametoka Urusi, ametoka UAE huko, amezoea mazingira fulani, amekuja hapa anakuta majengo mengine yanaporomoka, mengine kuta zimeshavunjika, rangi ndo kama hivyo zimechakaa, hawezi kuvutiwa kwa kweli. Tukiboresha mazingira, tukijitangaza vizuri, tukiwapata watu wakija hapa, naamini kabisa na wao dhamira yao ni kutoa ajira kwa vijana. Mfano mzuri kile kiwanda cha nguo pale kinaajiri watu zaidi ya 100 vijana, wote wale ni Wazanzibari wazao. Imagine tukipata viwanda vingine zaidi ambavyo vinaweza kuproduce na kuexport nje. Asante.